Hello, hello guys, hello Senior Dave's fan, Senior Fred fans. Welcome. And once again, please kama huja subscribe, finya ka subscribe button hapo, finya ka notification ndio nikitoa mambo mazuri unaweza kuzipata right on time. Now, kuna majangili wameweza kutumia Senior Dave threats. Oh, tumekupatia 6 days, usipo release Bravo tunakukujia, sisi ndio wabaya kuliko Bravo. Now sikia, unaona hawa watu wanasahau ya kwamba ile operation Senior Dave amekuwa akipitia wakiwa na Fred, DCI Fred, si kwa sababu ni uwezo wao, ni through uwezo wa Mungu, na huwezi pigana na uwezo wa Mungu. So kuthreaten na kuambia Dave ati umempatia 6 days a produce Bravo, unaona already Bravo ako chini mkononi mwa, si mkononi mwa Dave. Na now they are threatening, wanasema ati mtu yeyote ambaye ana associate na Dave, Senior Dave, iwe ni mama mboga mwenye amekuwa akimkatia mboga, iwe ni wale wa hoteli wamekuwa wakimuuzia chai, mtu yeyote ambaye anajua Dave na hatatoa information watadeal na yeye. Unaona? Na ukiangalia watu wenye wanaongea hata ni kama ni watu hata hawajijui. Hmm? Huyu ambaye anajiita oh, ati right man hand wa Bravo anasema ati oh, Dave walingojea akaenda safari kidogo, wakakuja wakavamia boss wake. Unaona? Sasa sisi hao ndio wabaya kabisa, wanataka kuhakikisha kwamba wameangamiza Dave. Unaona? Na wanasema kwamba wako na DCI Ibrahim. Unaona? Sasa wanasema juu wameona ile torture Bravo amekuwa akipitia, wataifanya mara tatu kwa Ibrahim. Serikali, kindly kindly, huyo ni afisa wenu. Kama kuna support mnaweza kuwasiliana na kina Senior Dave na DCI Fred, tafadhali, kama ni backup, hawa jamaa wanafaa kuhantiwa, watolewe mahali wako na wadiliwe nao kisheria. Unaona? Hawa watu wana claim na kusema ya kwamba wako na backup, yani wako na ushawishi ama wako connected, well connected. Unaona? Wana claim ho hao hata kama wanakuwaga wabaya, wako wabaya tu kiasi. Sasa Senior Dave na Fred ni wabaya, yani hawafuati hata sheria. Tunashindwa, wanasema wao hufuata sheria. Unaona? Ati hata kama ni wabaya hawako wabaya sana. Eh? Unajua mi nashindwa tafadhali, saa zingine tunafaa kuangalia vitu zingine. Unaona? Hawa jamaa wametuma threat. Kama hujaona hiyo video, kindly enda utafute, utaiona wametumia Senior Dave na Dave akaipost. Unaona? Wanamthreaten na tu bastola hapo hivyo. Wanasema venye hao ni wabaya na sasa ndio wanaenda kuchafua. Hmm? So ningependa kuwaassure hii ya kwamba kabla wafikia kina Dave, hao ndio watakuwa wamefikiwa wa kwanza. Kwa hivyo mafans wote wa Senior Dave, wale wote wanafuatilia Senior Dave, msichoke kuomba, tuamini ya kwamba Dave wakisaidiana na Senior Fred ama Senior Dave wakisaidiana na Fred, DCI Fred wataweza. In fact sasa ni ma DCI wawili kama hawajui. Now they are very little. Unaona, you cross them you face it rough. So threat ziko pale of course, but nini sioni mali wanaenda. In fact hao ndio watavamiwa hao. Mfalme alikuwa anajidai, aliangamizwa. Bravo ndio huyo alikuwa anajidai, yuko wapi saizi? Unaona? Charles ameenda mitini. So kindly mafans msi give up. Yeah, watu lazima pale wataweza kushikwa na watahandwa, watakabiliana nao. Ile maombi yetu kama mafans wa Dave ni kwamba wasiachilie Bravo, Bravo asijaribu kuachiliwa. Unaona, kuna evidence za kutosha, evidence ziko za kutosha, unaona, kuhakikisha huyu mjamaa hatoboi, unaona. So wakidhani hao ndio watagongwa sasa, nao tukimalizana nao na tujue wale wote wenye wameabductiwa mali wako, tuombe tu Ibrahim awe bado yuko sawa, yule mfanyikazi wa Senior Dave pia awe ako sawa, ingawaje wanaweza kuwa wamemdhulumu but atakuja kusaidika. Hiyo ndio maombi yetu, unaona ya kwamba ataweza kusaidika. So hizo threat ziko na of course wale hawajafuata kindly subscribe ndio uwe ukipata informations.
Unaona, subscribe hapo kwa Senior Dave na subscribe kwa Senior Fred na utakuwa unapata information zote as they arise. Unaona? Pia tuliona nani, kuna ma agents walikuwa wamekuja wanataka kuchukua, kumbe nia ya huyu mtu wa loan ni anakupatia loan akiwa na intention nyingine ya kwamba hiyo kitu yenye umepeana pale kama we call it hiyo ni assume kama uko na gari maybe umepeana nini, umeenda pale kuchukua loan, unaacha logbook, unaona waga wanakupatia loan wakiwa na nia ingine. Unaona, wala hawajacheki hiyo video waone pale, kumbe kuna mama alitumwa pale, kumbe nia yao ilikuwa ni kuja wakipata Dave wampulizie madawa ili akue fala ama zuzu, unaona, asahau mambo ya gari yake na hiyo gari wauze juu wako na logbook wa change kila kitu. Unaona, hiyo ni wizi, unaona. So hiyo hawatafaulu, we do hope kila kitu itakuwa sawa, gari ya Dave haitaenda mahali. Na pia Champe, unaona Champe hayuko katika hali nzuri, ingawaje kuna yale walifanyia Dave actually, ingawaje haikuwa kupenda kwao, but Dave ana claim ya kwamba mafans wanaongea, wengine wanawaonea huruma, wengine wanasema Champe aende, lakini sasa Dave kwa upande wake anaamua ya kwamba kama ni kwenda, wacha waende wote, unaona, kama ni kubaki wabaki wote, hakuna venye atafukuza mmoja na abakishe mmoja, unaona. So wanaamua ya kwamba ameamua anataka kuwafuta kazi. Huenda hatujui nini ita happen, but iko hivyo, unaona. So fans, ndio ukuwe updated kindly, ile support nataka tu ni subscription, na ukifinya hako ka bell utakuwa notified every time nina post kitu yoyote mpya yenye imetokezea. Naona Senior Dave ameleta director mpya, amemtoa kwa street, kazi yake ni kuchange lives and so huyu jamaa ametoka kwa street, inasemekana alikuwa jangli pia alikuwa criminal but amekubali kuchange. Let's hope so. Senior Dave is doing a good job. Let's pray for him na tumuombee wakiwa na Fred wasije wapate majeraha katika line of operations. So kindly my friends, wherever you are, subscribe kindly. That's the only support I can ask from you guys. Just click that subscribe button. It will cost you nothing, my friend. And wewe pia ukitaka kusubscribe, kama uko na chochote unaweza weka hapo na tuweke tu advertise, mafans wa follow na wa subscribe. So kindly, threat haziendi mahali na Dave watakuwemo na watapigana na hao magaidi na mwishowe mafans pamoja na Dave watashinda hii vita. Otherwise, good time.